Tunafika muda mzuri wa kuweza kusikiliza neno lako kupitia mjumbe ambaye umemtuma kwa ajili yetu. Sema ndani mwake mambo yote ambaye mumeweza kuzungumuza naye ayatoe kwetu, nasi tunakaa kimya kuweza kusikiliza sauti yako kupitia mtumishi wako. Utulinde na ututunze tangu sasa hadi mwisho, na zaidi ujifunue katika kila hatua ambayo tutapitia hapa muda huu. Tunakuomba Bwana, ni katika jina la Yesu Kristo, amen. Tukae na karibu.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kule chini munalala. Bwana Yesu asifiwe. Kusema amina na kufanya mkono yulo ni makosa. Ukisema amina na unanyangula mkono na umekosea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tingiza mwenyeko pembeni yako na kumuuliza tibya la byobere muchikwe. Kunyangula mkono ko tu problème kabisa. Eh? Bwana Yesu asifiwe. Chapia Yesu makofi makubwa sana na vigelegele vya ajabu, maana Bwana amekupa tu neema. Hauna kenye umefanya juu ikale hapa leo. Hakuna kenye umefanya juu na wewe ukue hai leo. Kuko watu benye balituzidi akili, balituzidi elimu, balituzidi utajiri, bakatuzidi kila kitu, lakini sai hawiko. Saizi hawezi wapata tena, maana mauti imekutana nao. Lakini kama wewe Bwana nakupa tu neema, unalamka mkitanda yako ya bie, unalamka mnyumba yako ya mzuri, leo unatembea kwa miguu. Kwa nini usichapie Yesu makofi makubwa? Kwa nini usimshangilie Bwana? Kwa nini usimupigie Yesu makofi na vigelegele na kusema Baba uko mwema? Maana isingelikuwa wewe isingelilamka leo. Uliza mwenyewe unaikala naye ukabira uti kusudi wike hapa. Wewe unaweza ulifanya nini? Na wengine anaanza sema pana, unayua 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 inje kundinike rihonda tahalia na rabo basukulira hikwa. Unawaza wewe ile ndio iliacha unapona. Kundi nilihonda tahalia na rabo basukulira hikwa halia. Haiko ile ndio inaweza acha unapona. Kenye kimekufanya upone na ukuwe mtu mzima mpaka leo uongee na utembee, iko neema ya Mungu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Ambia mwenzako, sema tuko pale pale. Jana tuliongea kwenye somo ambalo lituambia.